Naam, karibu tena mtazamaji mpendwa popote ulipo hapa kwenye West TV Staftahi, ikiwa ndo siku hii ya mwisho tu ya mwaka 2019, ikiwa ndo Disemba 31. Karibu sana mtazamaji, siku ya mwisho tuweze kufanikisha West TV Staftahi pia ya mwisho ya mwaka huu, na kama nilivyokuahidi katika awamu hii ya tatu na ya mwisho tutakuwa tunaangazia jinsi tu mwaka ulivyokuwa na wewe kama mtazamaji pale, tutakuwa tunazungumzia maswala ya matumizi ya fedha. Tunajua pia uchumi kidogo umekuwa na changamoto zake, lakini tutakuwa tunaangazia ni vipi tunaweza jipanga mwaka 2020 ili kuweza kuona kuwa mwaka unakuwa mwema, usikuwe na changamoto, ila pia hata kama changamoto zitakuwa ni vipi, utakuwa unaweza kukabiliana nazo. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Eric Lumbasi, niko na mgeni wangu, si mara yake ya kwanza kuwa hapa, amekuwa hapa mara kadhaa, Joyce Nabalayo, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Tukiweza kuanza tu shughuli moja kwa moja, labda kukumbusha tu mtazamaji kwenye Twitter ni @WestTV_Kenya, kwenye Facebook ni West TV, nambari ya SMS ni 21905, na hapo baadaye pia unaweza zungumza nasi moja kwa moja kwa kupitia laini ya simu 0716873648, 0716873648. Naam, tukiweza kuanza tu shughuli moja kwa moja, mgeni wangu Joyce, tuweze kuzungumzia masuala haya. Kwako labda kibinafsi tu, mwaka 2019 imekuwaje kwako?
Mwaka wangu umekuwa mzuri. Naeza sema nashukuru Mungu kwa maana yale ambayo nilipangia mwanzoni mwa mwaka kuna kadha ambayo nimeyatimiza.
Naam.
Naam.
Aha. Tukizungumzia umeweza kusema masuala ya kupangia na kawaida kama Wakenya tunajua changamoto pia zinaweza kuwa nyingi katika maisha, haswa changamoto ya kifedha. Umuhimu tu wa kuweza kupangia maisha yako inakuwa ni nini ili kuweza kufanikisha yote ambayo unataka kufanya?
Umuhimu wa kupanga maisha yako itakusaidia. Tuseme kwa mfano, mwaka kesho unaanza kesho.
Naam.
Sasa itakuwa vyema upange kama leo, na kuna wale ambao walianza kupanga mwezi wa Julai, wengine mwezi wa Oktoba.
Yeah. Mm. Mm.
Ukishapanga inakuwa rahisi, mwaka unapoanza, unajua mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu ninafaa kufanya nini.
Mm.
Sasa uta avoid vitu kama ile confusion, kuchanganyikiwa unapoanza mwaka wako, na utapata kwamba kama uko na rekodi ya vitu ambavyo unafaa kufanya mwaka unapoanza, ukiisha utakuwa umetimiza, na yale ambayo utakuwa hujatimiza kabla mwaka uishe utakuwa umetimiza.
Mm-hmm.
Naam.
Aha, asante. Swala nzima tu sasa la kuweza kupangia. Kuna wale ambao wanasema wataanza kupanga siku yao ya kuzaliwa, haijalishi labda ni mwezi wa ngapi, na kuna wale ambao wanapanga mwaka ukianza. Kwa maoni yako, sijui inafaa iweze kuanzia mwaka ukianza ama popote penye una
Kama mimi binafsi, najua mwaka wangu wa kesho ambao unaanza kesho, mimi niliupangia huu mwezi.
Mm-hmm.
Naam, nishaipanga, ninajua mwezi wa kwanza nafaa kufanya nini, kitambo ifike Disemba mwaka kesho, ninajua ni nini nafaa kuwa nimeachieve nini kitambo ifike Disemba.
Mm.
So ni vyema upange kabla mwaka uanze kwa sababu kila siku ina maana. Ukianza kupanga tarehe 5 ama tarehe 3, utakuwa umepoteza hizi siku mbili ambazo zimeanza. So ukipanga kabla ya mwaka inakuwa afadhali.
Mm-hmm.
Naam.
Changamoto kubwa sana ambayo imeweza kuzungumziwa mara si moja ni sherehe hizi za Disemba. Unapata watu wanatumia fedha nyingi sana katika kuweza kujifurahisha na kujivinjari msimu huu mwaka unapoanza. Wenyewe wanasema ni Januari, inakuwa ni mwezi ambao ni mrefu sana. Labda baadhi ya maswala ambayo inafaa tuweze kuzingatia tunapoenda kuanza mwaka inakuwa ni kuweza kufanya nini?
Huu mwezi najua wengi wataita ni mwezi wa party after party, lakini hii party after party ndio hii inaisha leo, na kesho mwaka unaanza, na huu mwaka inataka mtu ambaye ana focus ndio ili uweze kupata kile ambacho umepangia.
Yes.
Kwa mfano, haswa najua huu mwezi watu wametumia pesa mingi sana, wengi walipangia, wengi hawakupangia. Na utapata mwaka mpya unapoanza, mtu hata hana kodi ya nyumba, hana hata chakula. Hapo ndio unasikia sukuma inakuwa tamu, lakini mwezi huu sukuma iliki.
Naam.
Sasa ikifika hapo mtu anaanza kufikiria sasa na karo za mtoto wa shule nitatoa wapi? Labda kuna wale ambao unasaidia pale shuleni, utatoa wapi hizo karo? Vitu mingi sana. Wengine watauza magari maybe leo, watauza leo ili wajue vile wataishi mwaka unapoanza. So kabla uanze ni muhimu sana kuwa na bajeti yako, bajeti ya kibinafsi. Wengi tunakosoa sana bajeti ya nchi. Unakosoa sana na umesahau yako. Hauna hata bajeti, hujaitengeneza bajeti yako. Jinsi ukiona hata nchi yoyote inashindwa kuweka fedha ama inatumia fedha vibaya, pia bajeti yao ina maswali. Huenda hawakuweka bajeti vizuri ama hawakufuatilia kile ambacho kilikuwa kwa bajeti yao. Sasa wewe kama binafsi ni vizuri kuwa na bajeti yako. Jua mwezi wa kwanza nafaa kununua nini, mwezi wa pili nafaa kufanya nini, mwezi wa tatu hadi mwezi wa Disemba. Andika chini, orodhesha. Iweke mahali. Kama mimi nina tabia ya kuweka kwenye chumba changu cha kulala.
Una stick pale.
Na stick pale in bold, in pink or blue. Ukiamka unakumbuka, Februari ndio hii imefika, nilifaa kufanya nini, nafaa kuwa nimeachieve nini. Mwezi wa kwanza nilipanga kuwa labda narudi shule, ama mwezi wa kwanza nafaa kusaidia labda mtoto yatima, je, nimeyatimiza? So unapoangalia hiyo bajeti yako yenye umeorodhesha na umeiweka mahali, itakuwa rahisi kwako hata kuenda kwa miezi zingine. Alafu pia mwaka unapoanza, angalia manunuzi yako, umeyapanga vipi manunuzi yako. Kama kwa mfano unafaa kununua uniform za wanafunzi au vitabu ama kufanyia wazazi yako shopping, panga hayo manunuzi. Hata unapoenda supermarket, usiingie tu kwa sababu una hela. Usiingie sababu una 10,000. Ufike pale ulikuwa umeenda kununua sukari, ukigeuka unaona mtungi wa gesi na unasema acha niongeze mtungi wa gesi. Unapofika nyumbani hauna ile sukari ambayo ilikupeleka supermarket ama sokoni. Sasa ni vyema pia hata unapoenda kununua kitu chochote, orodhesha chini kwamba ninahitaji hata kama ni sukari kilo 1 inafaa kuwa labda shilingi 200, orodhesha pale. Na kama ni labda unaenda kununua vitu vya shule, orodhesha ni vitabu 10 ni pesa ngapi? Kama ni kalamu ni pesa ngapi? Mafuta ya gari ni pesa ngapi? Labda itaenda garage ni pesa ngapi? Orodhesha. Usifike pale alafu unakuwa, kwa kimombo inaitwa spendthrift.
Yes.
Unafika pale unaanza kununua vitu ambavyo haukupangia. Alafu pia ni vyema kuwa na vipaumbele, vile vitu ambavyo tunasema important, more important than the others kwa kimombo. Kuwa na vipaumbele. Kwa mfano huu mwezi unapoanza, wanafunzi wengi wanaenda shule. Kwa wale ambao walikuwa shule ya msingi ndio wanaenda kwa shule ya upili. Kama uko na vipaumbele, utajua pesa zako unazipanga vipi na jinsi ya kuzitumia. Usiache mtoto yuko nyumbani kwa sababu amekosa karo, na wewe uchukue hizo pesa uende Mombasa ama pale Diani Beach, unaenda una have fun, una enjoy, Alafu mtoto wako ako pale nyumbani hana hata karo za shule. So kukuwa na vipaumbele, kukuwa na zile vitu za maana sana kwa maisha yako ni muhimu, ziorodheshe kwa sababu najua binadamu atasahau, lakini ukishaziorodhesha, kwa wale ambao wako na diary, unaweza weka kwa ile page ya kwanza. Ukifungua diary yako unaona. Kwa wale ambao wanapenda laptop, unaweza weka stickers ama kwa bedroom yako, jikumbushe, eka zile vitu viwe vipaumbele kwanza, alafu zingine zitakuja baadaye.
Aha. Aha, kuna swala nzima la wanasema wenyewe peer pressure. Unapata mtu anaona jirani yake labda anakula nyama na yeye pia anataka aende kula nyama. Sijui unaweza fanya vipi iliweza kuwa tuna ile discipline ya kuhakikisha huwezi tumia fedha ukijilinganisha na mwenzako pale.
Naam, hapo sasa ndio nitarudia nikisema ni vyema uwe na bajeti yako, kwa sababu kama leo ulipangia kula sukuma wiki, nunua hiyo sukuma wiki.
Yes. Mm.
Kama ilikuwa ya shilingi 20, inunue hiyo. Hata ukiwa kwa jirani yako na amechinja mbuzi, haikuwa kwa bajeti yako, sio kipaumbele kwa wewe wakati huo.
Mm. Ah,
Labda wewe tarehe yako ya kula mbuzi ni tarehe 10 mwezi wa 3.
mm,
Ngoja hadi hiyo tarehe uchinje mbuzi yako.
mm,
Usimuone jirani ndio wewe pia uamue kwamba leo wacha pia mi nichinje mbuzi, labda tushindane, nionekane nina pesa kumliko, ama ikae ni kama ile ni vita ambayo mwishowe ni wewe utaumia kwa maana hukuipangia.
mm, mhm.
Naam.
Kuna pia swala nzima la ukosefu wa kazi ambayo imeweza kuchangia pakubwa pia katika kuweza kudorora kwa uchumi. Yule ambaye labda hana kazi pia yeye aweze kupangia na labda hatajui kesho kama atapata ama hatapata.
Mimi nina imani kwamba sio lazima niwe na kazi ndio niishi mimi, kwa sababu kama umetoka darasa la kwanza, hata kama kuanzia darasa la kwanza mpaka la tano, mpaka kuna skill ulisoma pale, kuna kitu ulilearn.
Mm. Yes.
Hauwezi toka form 1 hadi form 4 na ukose kuwa na skill hata ile kidogo ulifunzwa shuleni. Huwezi toka first year hadi fourth year na ukose skill. Uko na cheti ndio, na hiyo skill pia uko nayo. Sio lazima uandikwe kazi ndio uweze kuishi. Ni vizuri kuwa mbunifu.
Mm.
Tafuta kitu ambacho unaweza fanya. Kuna watu wengi sana hata na masters na doctorates, wengi wamengoja kuandikwa kazi na serikali, lakini hizo kazi hazipo, hazitoshi. Kwa maana watu pia, idadi ya watu imeongezeka na kazi haziongezeki, zinapungua. So unaweza tafuta kitu kile cha kufanya. Kuna vitu nyingi hata unaweza fanya online. Kuna vitu vingi sana hata unaweza volunteer. Kuna wale ambao wanalipa volunteers hata kama ni 5,000 ama 10,000. Kiwango chako cha kipato chako hata kama ni 5,000 bado ipangie. Ukishaipangia bado utaishi tu kama kawaida. Na ujifunze pia kutafuta more. Tafuta more, usikuwe in comfort zone, usiseme hii tu 5,000 imenitosha, nalipa rent 1,000, fare 1,000, 3,000 nitakula. Usikuwe comfort zone, tafuta kile kidogo ambacho uko nacho kipangie.
Mm. Mhm.
Naam.
Aha. Na Joyce, pia kuna swala la pia kuweza kuweka akiba. Sijui unaweza zungumzia vipi na kwa wale ambao ni watazamaji wetu kuhusiana na swala hilo.
Swala la akiba linatatiza watu wengi sana. Mtu anapata, tuseme nipeane mfano wa hiyo 5,000 na anakuambia sasa hii nitafanyia nini?
Ashaona ni kidogo.
Ashaona ni kidogo, na kuna mtu yule ambaye ana survive na 500.
Yes.
Wewe uko na 5,000 unasema hii ni kidogo. Uko na shilingi 5,000 lakini unataka uishi nyumba ya ambayo kodi yake ni 20,000.
Mm.
Uko na 10,000 lakini unataka uishi nyumba ya kodi ambayo ni 30,000. Vitu zingine ni lazima ukuwe realistic, usijilazimishe kuishi kando na mapato yako. Live within what you have. Kile ambacho uko nacho kipangie hapo ndani. Na usiseme juu 5,000 hakuna kitu naweza save hapa.
Mm.
Kwa hiyo 5,000 kuna mtu anaweza save 2,500 ama hata 3,000. Na wengine kama unaishi kwenu hakuna kodi unalipa, labda kuweka credit, labda airtime na kununua vile vitu vidogo vidogo ambavyo ni vipaumbele kwa maisha yako.
Mm.
Unaweza pata hata kwa hiyo 5,000 umesave 4,000 ama 3,000. Na kuna mwingine atalipwa labda 200,000, lakini ukiangalia akaunti yake iko zero.
Mm.
Hakuna kitu ameweza hata kusave hata kidogo. Ningependa kupeana labda advice kwamba kama mimi ningekwambia chukua bahasha tuseme kama nne, bahasha nne. Bahasha ya kwanza iwe ya kuwekeza, uchukue zile pesa ambazo unafaa kuwekeza, uweke kwa bahasha ambayo umeandika juu kuwekeza, uiweke pale.
Mhm.
Bahasha ya pili iwe ya matumizi ya lazima. Kwa hizo pesa ambazo uko nazo weka pia pale ndani iwe ya matumizi ya lazima.
Mhm.
Na hiyo lazima uketi chini ujiambie kwamba matumizi yangu ni yepi, vipaumbele ni vipi, tuseme akiba ni ngapi.
Yes.
Usianze kusema niko na 5,000 uzitumie zibaki ndio uweke akiba. Weka akiba kwanza, zile ambazo zinabaki ndio uanze kudivide.
Mhm.
Wekeza, matumizi ya lazima, akiba, alafu bahasha ya mwisho ni ya jambo lingine ambalo ni la muhimu, tuseme hata emergency wakati wowote.
Mhm. Mm.
So ukisha divide hizi pesa zako kulingana na discipline yako, unajua kwamba ninafaa kuishi within this budget, sifai kupitisha. Pesa ambayo iko kwa hii bahasha ni ya hii mwezi, na ikiisha ndani kabla mwezi hujaisha, siwezi toa hela kwa bahasha ya kazi ingine.
Itakuwa ngumu sana.
Sio ngumu, sio ngumu kwa maana sasa hapo inakuja na discipline, personal discipline.
Fedha ziko hapo na mbona usichukue tu? Yes. Mhm.
Na hii ni kitu ambayo mtu anakuzwa nayo na pia jikuze nayo wewe kama binafsi, personal discipline.
Mm. Aha. Naam.
Ninajua vizuri hata kama nilimisuse pesa ya hii bahasha ya matumizi, hata ikiisha siwezi tumia pesa ya akiba.
Mm. Yes.
Ndio utapata wengine wako na bank account kama nne na unajiuliza kwa nini uko na hizi bank plates zote.
Mm. Yes.
Kuna watu ambao wamejigawa hivyo, na kuna ile wengine wanaweka ile pesa ya entertainment.
Mhm.
Ndio usiseme labda mwezi umeisha, wengine watakwambia YOLO, you only live once. Kwa nini pesa yangu iko kwenye naiweka kwenye benki na si have fun?
Ehe. Ehe. Mm.
Weka kwa bahasha yake entertainment.
Aha.
Na ukiamua hiyo pesa entertainment ukunywe kwa siku moja iishe, sahau hivyo hadi siku ingine ambayo utapangia pesa ya entertainment.
Mm. Mm. Ehe. Ehe.
Naam.
Aha. Asante Joy. Tukiangazia bado swala hilo, unapata pale nyumbani labda ni baba ndio anafanya kazi na mama afanyi kazi. Katika maswala haya ya kupangia bajeti, inafaa waweze kufanya bajeti kwa pamoja ama mzee juu yeye ndiye anafanya kazi, yeye afanye hiyo bajeti alafu apee mama, labda amfahamishe tu venye kunaenda,
Kwanza hilo jina hiyo example yako sijaifurahia sana, kwa maana mbona ama vice versa.
ama vice versa.
Hapa sasa mi na assume ni mke ana kazi na mume sasa hana kazi, sasa na assume hivyo.
Naam. Mhm. Yes. Kabisa.
Lakini kama mmekubali, mmeoana, mmoja ni kichwa mwingine ni shingo, unapoweka hiyo bajeti lazima muagree.
Mhm. Ah. Mhm.
Kwa sababu hakuna vile utaniambia unajua wewe Tuesday unakula sukuma, Friday ujue ni kanyama, na labda mimi Friday nina fast.
Ehe.
Sasa ni vyema mkae pamoja kama mko hivyo wawili, mpange, umwambie hizi ndo pesa ziko, zako pia ni ngapi, ndio hizi, sasa tupangie.
Mm. Mm. Mm.
Karo ya shule ni ngapi, kodi ya nyumba ni ngapi, ama labda tumeamua tununue kitu, labda nyumba, unatoa ngapi, natoa ngapi, tu budget saizi, muorodheshe chini na mkumbushane na mkuwe disciplined.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Usipange bajeti peke yako kwa sababu wewe ndio una pesa ama una kazi. Hata yule mkeo au mumeo mwenye hana kazi upange na yeye ili kuwe na mawiano mema kwa nyumba.
Mhm.
Naam.
Aha. Asante. Na kuna katika tu Maswala haya hapo kitambo walikuwa wanasema baba ndo kichwa cha nyumba, kwa hivyo baba ndo inafaa aweze kushughulikia maneno yote, majukumu yote ya nyumba. Tunajua pia mama pale kuna wale ambao wako na ajira, kwa hiyo inafaa waweze kusaidiana majukumu hayo, ama tuweze kushikilia ule msimamo kuwa baba ndiye aweze kufanya kila kitu.
Naam. Naam. Ukiangalia hapo nitarudi kwa historia ya jinsia sasa.
Mhm.
Kwa historia ya jinsia ilikuwa kwamba mwanamke ni passive receiver. Wewe kazi yako ni kukaa chini, mume akuletee ukule na ukapange boma yako.
Mm. Mhm.
Na boma hapa ilikuwa jikoni. Ndio sababu unasikia watu wengi wanasema a woman's place is the kitchen.
Naam.
Yani wewe mahali pako ni jikoni. Wewe hufai kuongelea mambo ya account na pesa, niambie mambo ya sufuria na mwiko, unga imeisha. Hiyo wakati. Lakini ukiangalia saizi tough economic times, hakuna venye naweza kuwa nafanya kazi na wewe unafanya kazi, alafu pesa zangu ni zangu lakini zako ni zetu.
Naam.
Haiwezekani. Ni vyema kwamba hata yule mwanamke pale nje ambaye anafanya kazi ama biashara na una pesa zako, usiwe mchoyo hadi kwa familia yako.
Mm.
Ni vyema mkagawane. Utapata kuna wanawake wengine wanapata hata pesa nyingi kuliko wamezao.
Mm. Mm.
Na kwa mfano siwezi kubali mtoto wangu aende shule labda ya kiwango cha chini kwa sababu mimi sitaki kutoa pesa. Tuseme una watoto watano, mume wako anapata kwa mwezi 20,000. Mtaishi aje? Mtalipa aje kodi? Mtalipa aje karo za shule? Sasa wewe kama mama na una kipato cha juu na umekatalia pesa zako, uta affect hawa watoto, uta affect kila mtu ambaye anaishi kwa nyumba yako na wale wanaokutegemea hata kule nje. Kama yeye kwa hii bajeti yake ya 20,000 atoe ndani fees, atoe ndani rent, atoe ndani chakula na labda mna gari kufuel pale gari, inakuwa ngumu. Ukileta zako na useme sasa saizi tuko na elfu tuseme 100, tunaipangia vipi? Utapata pia level of life, maisha yenu, status pia ita rise, na pia status ya masomo ya watoto ita rise, na kama kuna wale watu ambao wanawategemea kule nje pia wataishi vyema kuliko kuwa mchoyo na yako.
Mm. Mhm.
Naam.
Asante sana mtazamaji, maswala haya tu yanazidi kunoga hapa kwenye Gumzo la Siku STV Staftahi, ikiwa ndo siku hii ya mwisho tu ya mwaka huu, mwaka 2019. Sijui ilikuwaje kwako mtazamaji popote ulipo. Na pia kama una swali tunaweza kuzungumza nasi moja kwa moja 0716873648. Zungumza nasi moja kwa moja kwenye laini hiyo ya simu ili tuweze kupata maoni yako tu kuhusiana na masuala haya ya bajeti na matumizi ya fedha. Pia kuna swala nzima la jamii. Unajua jamii yako labda waliweza kukusaidia ukaweza kusoma pale shuleni, na wanasema expectations zao pia ziko juu kwako kuweza kuwasaidia. Ni vipi unafaa kuweza kujipanga labda pia kuweza kusaidia jamii yako ndo wasiweze kuona wewe kuwa ni mchoyo pia sana?
Suala la kusaidia pia naweza sema ni suala ambalo ni la kibinafsi.
Mm. Mm.
Unaweza pata mwingine yuko na pesa mingi, hela nyingi, lakini yeye kusaidia haijai kuwa kwa vocabulary yake, haimsumbui.
Mm.
Na utapata mwingine ako na 10,000 lakini anataka kusaidia. So kile ambacho uko nacho, kama moyo wako unakwambia labda nilipie mwanafunzi fulani karo ya shule, wewe mlipie hata na hicho na hiyo hela ambazo uko nazo, hata kama ni kidogo, zipangie vyema.
Mm.
Utapata hata labda ulianza kusave mwaka uliopita kwamba next year mwezi wa pili nafaa kulipia mwanafunzi fulani karo, ama nafaa kusaidia mama mjane ama kusaidia yatima fulani.
Mm.
Ipangie, utaweza utatimiza kama umeipangia mapema. Swala la expectation haswa kutoka kwa wazazi.
Mm.
Tuseme we umeenda university umemaliza, kuna wengine hadi wako na masters degree mbili, wengine wako na doctorate, alisoma kwa haraka lakini bado hajapata ajira.
Yes. Mm. Mhm.
Naweza sema wazazi wawe understanding, Wawe wa kuelewa watoto wao sana.
Mm.
Usianze kusema wewe ni daktari na huwezi nipea hata 1,000. Umetoka Nairobi mkono tupu, utarudi Nairobi unataka nikupe kuku zangu, nikupe ndizi yenye mimi nimefuga mwaka mzima.
Mm.
Wazazi pia waweze kuwa understanding. Angalia huyu mtoto wako, goals zake na achievements ni gani. Unaweza kuwa unamlazimisha kupata kazi saizi labda na diploma, na yeye ana mpangilio wake na objective wake ni kwamba wacha nimalize masters kwanza ama doctorate kwanza ndio nitafute kazi nzuri. Pia kabla uanze kupatia huyo mtoto pressure, angalia objective na maono yake ni yepi na uweze kumsupport kwanza. Tusikuwe na too much expectation kwa huyu mtoto ama huyu relative, lakini msaidie kwa maono sana.
Mhm.
Naam.
Aha, asante Joy, tukiweza kusonga mbele tu katika taifa hili la Kenya, kumekuwa tuna ule msemo kuwa hizi pesa huwa hazitoshi, hazitoshi kabisa, na tunaona pia hali ya maisha pia uchumi inazidi kupanda sana kila mwaka. Kuna labda mtazamaji anajiuliza pale, hii yote ambayo umeweza kutuambia inawezekana kweli? Yeah, is it practical really?
Yeah. It is very, very practical. Nchi ni moja, watu ni wengi.
Naam.
Najaribu kuimagine Ministry of tuseme maybe lands ama labor inaweza andika labda watu 2,000 peke yake Kenya nzima, na watu ambao wamesomea lands, mashamba ama tuseme sheria hata wako 15,000 ama 20.
Mm, mm, naam.
Hata kama hii nchi ni nzuri aje, haiwezi accommodate nyinyi wote kwa ofisi moja, kwa sababu vijana wengi wanataka white collar jobs.
Naam.
Unataka ukae afisini na hiyo tai, uonekane kwamba we uenda kazi, eh?
Mm,
We unafanya kazi, hata unatoka huko labda unalipwa 20,000 ama 30,000, na kuna yule mfanyibiashara ambaye pia alisoma tu kama wewe ama labda na kiwango hata cha juu, na ameamua kufanya biashara ama kujiingiza kwa vitu zingine ambazo zinampa hela. Na unapata hata kwa mwezi kuna wale wanapata hata milioni 1, wengine 500,000, wengine kwa siku anapata faida ya 50,000.
mm,
Sasa pia jaribu kupiga hesabu pale, unataka uende pale afisini penye unataka sana ulipwe 30,000 ama unataka ufanye biashara na upate elfu zako 50 kwa siku.
mm,
Hapo pia inategemea na mpangilio wa mtu, vipaumbele pia, ni nini cha maana sana kwa maisha yako.
mm,
Mpangilio wako ni upi, objective yako ni ipi, maono yako ni yepi.
mhm, mhm.
Naam.
Asante sana mtazamaji, tu ndo maswala hayo hapa kwenye West TV. Staftahi, mapumziko ya muda mfupi tu tunayachukua, tukirejea tutakuwa tunaangazia sasa ni vipi mtu unaweza kupangia malengo yako katika maisha, na zungumzia resolutions. Kuna wale ambao wanasema walikuwa wameweza kupangia kufanya kitu fulani lakini hawakuweza kufanya. Labda tukirejea tutaangazia umuhimu tu ya kuweza kupangia maisha yako ya labda miaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano ijayo, na ni vipi unaweza kuweza kufanikisha malengo hayo tu hapa kwenye West TV. Staftahi ni baada ya mapumziko haya.
Naam, karibu tena.
Tena mtazamaji mpendwa, popote ulipo hapa kwenye West TV Staftahi, tunaangazia tu masuala haya ya matumizi bora ya fedha. Tunaona ni mwaka 2019 unaisha, mwaka 2020 tu kuweza kupatia wasia moja mbili kuhusiana na matumizi ya pesa popote ulipo, kukukumbusha tu kwenye Twitter @WestTV_Kenya, kwenye Facebook West TV, nambari ya SMS 21905 0716, kwenye laini ya simu ni 0716873648. Karibu sana, bado niko naye Joyce Nabalayo tukiongeza kuangazia masuala haya tu. Kabla ya kuweza kuangazia malengo hayo, kuna baadhi tu ya masuala ambayo inafaa tena tuweze kuangazia kuhusiana na matumizi ya fedha, kama unaweza kutufahamisha zaidi. Aha.
Naam, pale kwa matumizi, naweza sema pia tujifunze kutumia kidogo kuliko kile unachopata. Hauwezi kuwa unapata 5,000 kwa mwezi lakini unataka kuendesha V8. Haitaingiana pale kulingana na bajeti yako. Kile ambacho unapata, matumizi yako yawe within your budget na within zile pesa ambazo unapata labda kwa mwezi, kwa wiki au kwa siku. Usitumie hela zaidi kuliko zile ambazo unapata. Ndio unapata watu wengi ako na mkopo kwenye M-Shwari, mkopo kwenye Tala, mkopo kwenye branch, ako CRB, yeye ameblokiwa kila mahali.
Yeah.
Siku hizi kuna ile inaitwa Fuliza, umefuliza umefuliza hadi huwezi pewa mkopo tena.
Ambia watu usinitumie kwa hii namba.
Naam. Usinitumie kwa hii namba, tuma kwa hii juu ikitumwa itamezwa na Fuliza. Tuwe disciplined, tumia kulingana na zile ambazo unapata. Alafu pia tujifunze kutumia huduma ama vitu vyema.
Naam.
Kwa mfano stima, siku hizi kuna hii prepaid ama inaitwa postpaid, hii ya token. Tuseme unatumia 1,000 kwa mwezi na we unaishi single room, hakuna venye hiyo bajeti yako haingiani sana. Kata costs. Kama mchana, zima stima yako. Kama ulikuwa unatumia 1,000 utapata unatumia labda hata 200, 300 kwa mwezi. Maji, usifungulie tu maji yakitiririka kwa nyumba, ama unaenda safari umeacha taps on, maji inamwagika tu, ukirudi nyumba imeloa, vitu zimeharibika, unaweza hata pigwa shock, labda stima zilikuwa on, unapata bili ya maji imepanda. Gesi kwa nyumba, unapata mtu anapika tuseme labda pojo kwenye gesi, mwingine anapikia madondo kwenye gesi kwa sababu hana wakati, na ilhali unaweza nunua jiko na makaa ya shilingi 50 na bado ifanye hiyo kazi. Tujifunze kucut costs. Hata kama unapata hela nyingi sana, ukishakuwa na bajeti utajua hata zile hela nyingi hazitatosha. Sasa ni vyema uwe na bajeti yako na utaweza kuchunga hizi vitu na kutumia vyema huduma yoyote. Alafu jifunze kutafuta punguzo, discount ya vitu.
Naam.
Tuseme duka A sukari ni shilingi 150, duka B ni shilingi 110 ama 20. Usiingie duka A kwa sababu ya ile jina kujionesha kwamba nimetoka duka A, unajua hata sukari yangu ni shilingi 150. Ukitoka pale unaanza kuonesha watu risiti yako. Unaona nimetumia 15,000 na yeye labda amenunua vitu ambavyo uko navyo ni 5,000 peke yake.
Naam.
Ama unapata mtu ameenda labda Mr. Price ama ile duka ambayo unataka, alafu ukimsalimu anakuambia unajua this is an Italian suit. Hii suti nilinunua ni ya Italy na nilinunua shilingi 100,000. Na kuna mwingine ana suti kama hiyo hiyo na alinunua Eastleigh na shilingi 2,000.
Yes.
Mnapoketi kwa watu hakuna mtu atagundua kwamba yako ni ya Italy ama ya Eastleigh unless uambie watu. Jifunze kutafuta punguzo kwa vitu, hizo discounts. Alafu linda afya yako. Vitu simple kama kulala ndani ya neti itazuia mbu, hutapata malaria. Naam, na try kuimagine useme tu nitalala labda nje ya net, uumwe na mbu, upate malaria, uende uadmitiwe, utumie labda hata hela nyingi, 10,000 ama 20 pale, ilhali ungenunua net ya shilingi 1,000 na usave hizi 20,000 ambazo umetumia hospitali. Vitu za kawaida kama hygiene kwa nyumba ama hata pale afisini, hygiene nzuri. Usiache vitu na vumbi, unapata homa, unaanza kununua dawa, ilhali hizo pesa hazikubajetiwa hapo, umeanza kukula bajeti ya vitu zingine. Tuseme hata diarrhea, umepata diarrhea, unashinda hospitali na unge prevent hiyo diarrhea, unge save hizo hela na ufanyie vitu zingine ambazo ni za maana. Alafu yeah, majivuno. Kuna wale tu wana majivuno, Unataka uende entertainment utumie shilingi 50,000, ufurahishe marafiki, nao marafiki wamesave yao.
Furahisha marafiki pale.
Wamesave yao, alafu mwaka ukianza unaanza kusikia, hey, na si huyu alikuwa na pesa, kwani ni nini mbaya?
Yes. Naam.
Hata ameuza gari, unaona anauza gari aenda akunywe pombe.
Mm. Mm.
Utaanza tena kuwa topic kwa wenzako.
Mm.
Sasa hata kama unaenda kwa hiyo entertainment, nilisema pale awali kuwa na bahasha ya entertainment. Weka hizo pesa zako hapo kama ni 3,000 ama 5, ili ukifanya hiyo entertainment yako umeibajetia, haikuli vitu zingine ambazo ni za muhimu kwa maisha yako.
Mhm. Mm.
Alafu rekodi matumizi yako.
Mhm.
Tuseme bahasha yako ya matumizi mwezi wa kwanza ilikuwa 10,000. Keti chini mwisho wa mwezi, anza kuangalia kwa hiyo bahasha imebaki pesa ngapi. Kwa hiyo bahasha, ama umechukua pesa za bahasha zingine umetumia kwa pesa, kwa vitu ambavyo ungevifanya na hela za bahasha ya kwanza.
Yes. Mm.
Angalia kama nilifaa kutumia labda kwa nyumba, labda tuseme mboga ilifaa ikuwe ya shilingi 2,000 ama 3 kwa mwezi. Angalia chini, orodhesha kila siku unaponunua kitu, weka rekodi. In that mwisho mwezi ukiisha, utaketi chini uhesabu, upige hesabu yako vizuri. Was I within the budget ama nilipitisha? Nilikuwa disciplined enough kufuatilia yale ambayo nilikuwa nimejiandikia mwisho wa mwaka uliopita. Ukianza kukua disciplined hivyo, utapata kwamba pesa nyingi hazitapotea, hata nyingi zitabaki. Unaweza pata kama uliweka kwa bahasha 10,000, huenda hata umetumia 5.
Mhm.
Sasa na hii 5 usiweke kwa entertainment, iende sasa kwa akiba.
Mhm. Okay.
Naam.
Aha. Hapo kwa bajeti, labda ukibahatika uweze kuongezwa mshahara, pia bajeti yako unaisongeza ama inakuwaje sasa hapo?
Kama hiyo bajeti ambayo umekuwa nayo na 10,000 ama 20 ilikuwa inakupa kile ambacho unahitaji.
Mm. Mhm.
Hakuna venye sasa umeanza kupata pesa ya juu na maisha ipande mara moja.
Mm.
Pia kwa hiyo 100,000 ipangie. Kumbuka ulipoanza mwaka ulikuwa unapangia bajeti ya tuseme kwa mwezi 20,000, na hapo umepata 100,100. Hizi 80,000 zenye ziko juu ziende kwa akiba.
Mhm.
Maliza mwaka yako, New Year resolution zako, maliza tu na hiyo bajeti yako 20,000 kila mwezi.
Mhm.
Usiingie kwa pesa ambazo hukupangia, kwa sababu pesa zenye hukupangia utapata tena mahitaji yenye hukupangia.
Mm.
Hapo sasa ndio nitasisitiza vipaumbele, the important things in your life, vitu ambazo umepangia.
Mm.
Sasa kama nimepata 100,000 na tuseme rent ilikuwa 5,000, siwezi toka kwa nyumba 5,000 niende kwa nyumba 80,000 kwa sababu pesa zimeongezeka.
Zipo. Mhm.
Live within your budget, ile ulipangia ukianza mwaka.
Aha.
Naam.
Asante Joy, tunapoelekea tu kutamatisha sasa, tukiweza kuangazia malengo ya mtu, maswala yepi tu ndo inafaa aweze kuangazia angazia katika maisha yake kama mwananchi ambaye anatutizama hapo? Ni nini ambacho inafaa aweze kuangazia? Na najua ni wengi sana, inafika tarehe kama ya leo anasema, oh, hata hakuna kitu nimeweza kufanya mwaka huu, lakini mwaka ujao nitafanya, lakini inafika bado huko mwisho hajafanya.
Naam.
Aha.
Mwaka unapoanza, mara nyingi sana hata pale makanisani, kwa social media, utaanza kuona New Year's resolution.
Yes.
Mwingine atataka kucut weight. Hiyo ni resolution yako.
Mhm.
Wewe enda ukate weight kulingana vile umepanga. Kuna mwingine atapanga kurudi shule, labda kufanya masters au degree ama hata diploma. Vile umepangia leo, kuanzia kesho mwaka unapoanza, work towards it. Anza kuifanyia kazi. Mwezi wa kwanza nilifaa niwe nimeingia shule, labda kuongeza masomo. Ingia hiyo shule uongeze masomo. Usiseme acha nisongeshe hadi mwezi wa 5. Vile umepangia, fuata orodha yako. Kuna mwingine labda yuko na plot na alitaka kuijenga. Jenga hiyo plot. Usiseme acha ningoje Disemba.
Disemba itakapofika, mahitaji na majukumu mengine yatakuwa yashakuja. Sasa ni vyema kile ambacho unapangia mwaka unapoanza uweze kuyatimiza. Na ni vyema kuwa na hizo resolutions. Labda nita shed off 10 friends. Unaangalia kwa list yako ya marafiki, unaona huyu anisaidii sana, huyu anisaidii sana, huyu tunapati sana. Waondoe kulingana na resolution zako. Kwa sababu hiyo ni uamuzi ambao ni wa kibinafsi. Siwezi kupangia resolution zako kwa sababu kila mtu na mahitaji yake. Naam. Naam.
Asante sana Joy. Tunapokamilisha tu labda neno la mwisho kwa mtazamaji kuhusiana na masuala haya ya matumizi ya fedha pia.
Naweza sema watu wawe disciplined, kila mtu awe disciplined. Usibishane na wenzako, kila mtu na maisha yake, Mungu ni mmoja. Usisahau kumuomba Mungu, na hata ukiweka hizo New Year resolution zako, ukianza kutengeneza hiyo bajeti yako, kumbuka kumuomba Mungu akuongoze kwa kila jambo ambalo utafanya mwaka utakapoanza. Na pia mtu asi give up. Labda umewatch na unasema hata huenda sina hiyo kazi, usijihurumie kwa sababu utajihurumia labda na miaka 10 iende, by the time you're 40 or 50 hakuna kitu labda unaweza fanya cha maana sana kwa maisha yako. Usijihurumie pale nyumbani, amka kuanzia kesho au leo, jiambie kwamba nitatafuta kazi au nitaanza biashara au nitatafuta mikopo na nifanye kitu kwa maisha yangu. Usikae tu ukingoja upewe, nawe peana. Asante.
Shukran sana Joyce Nabalayo kuweza kufika hapa kwenye West TV Staftahi. Mtazamaji, najua umeweza kufahamishwa mengi tu na umeweza kunufaika sana na mazungumzo haya, gumzo la siku hii ya mwisho ya mwezi huu Disemba, pia mwaka huu mwaka 2019. It's never too late. Pangia maisha yako, pangia bajeti yako na mambo yatakuwa sawa. Shukran sana. Mimi ni Eric Lumbasi, nimekuwa na Kelvin Kibet upande wa pili. Tukutane tena mwaka ujao papa hapa kwenye West TV Staftahi.